Ingia kwenye hatua ya nusu fainali. Pacome Zouzoua amecheza leo na watu wanasema huenda ile barua ya FIFA
Tena sio tukacheza. Mimi binafsi nimekaa pale jukwaani nikawa naangalia kwenye rekodi, kwenye historia mbalimbali za mchezo huu wa mpira wa miguu. Kama ilishawahi kutokea duniani kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu, akaingia mchezaji akawa anacheza na mguu mmoja na akaribia kutoa assist. Sidhani kama mlimfuatilia vizuri Pacome, alikuwa anacheza na mguu mmoja tu. Yaani alikuwa anafanya kama hivi. Anamuona mpira. Leta hapa nani Faridi. Akiweka anaweka huko. Nikawaza kama alikuwa yuko nje, wakataka tukate pointi 10. Na huu mguu alirudi nao mmoja. Iko dalili watu wakaenda kukata roho sasa. Sasa hivi kama yuko tu yuko nje anaumwa, wanataka tukate pointi. Maana yake aliporudi mguu wake mmoja hivi, ziko dalili watu watakwenda kukata roho. Pacome Zouzoua, profesa mpira. Kumuona leo? Hamjaenjoy? Mmeenjoy. Akajibu lakini nimemsikia mmeenjoy. Ndio, yani Pacome unajua ni furaha ya nchi sasa hivi. Yaani akitokeza tu mahala kama hivi uwanjani, nchi nzima inalipua kwa furaha. Uwanjani kulipua kwa furaha na naamini majumbani pia watu walilipua kwa furaha. Hata watu ambao wanacheza sasa hivi hawashindi mechi zao, wana stress, watu wana matatizo. Kwa mtu bali alikuwa anadaiwa kodi huko, kuna mtu ndoa yake imevunjika, kuna mtu kafukuzwa kazi. Leo baada ya kumuona Pacome tu anaingia, moyo wake ulipua kwa furaha. Hiyo ni furaha ya nchi. Profesa mpira Pacome Zouzoua.
Ukiachana na Pacome, yupo Joseph Guede, mchezaji ambaye amekuwa akionyesha kweli yupo.
Yes. Na hii tena nizungumze rasmi.
Mechi 4 mabao 5.
Kama kuna mahala nilisema Jobless anafanana na Haaland, wananchi wanisamehe.
Kuna
Kama kuna mahali nilisema Jobless anakaribia Haaland kwenye mpira. Huyu Gede ni mchanganyiko wa Didier Drogba, ni mchanganyiko wa Fernando Torres, ni nini? Unaelewa eh? Ni mchanganyiko wa Thierry Henry. Unawachukua watu hao unawatia kwenye blender, unawasaga nusu saa, alafu ukitoa unampata Joseph Guede. Hivi unajua wakati sisi tunamsajili Guede alikuwa ametoka huko, amekaa miezi 4 hajagusa goli. Tulivyomleta hapa, wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii wakaingia Google, wakaenda kusearch rekodi. Amefunga goli moja miezi 9. Tukamwambia sawa, tutakutana hapa kwenye pitch. Na tulimtambulisha gizani. Pale tulimtambulisha gizani Joseph Guede. Kwa maana yake tulimtia giza kwanza kwenye njia yake, alafu tukatia nuru, njoo sasa uje. Akaja Joseph Guede. Hili goli lake la 8 nafikiri mpaka sasa ni goli lake la 8. Ameniambia msimu huu anataka kufikisha goli 17, mashindano yote afikishe goli 17. Kwa hiyo kama hili la 8 bado ngapi? Goli 9. Kuna hat-trick zinakuja hapa. Chukueni maneno yangu. Guede kuna hat-trick zake zinakuja hapa mbele. Mashindano haya yote msimu huu Guede afikishe goli 17.
Semaje mara baada ya kufanikiwa kufuzu nusu fainali
Jeff kafuzu naye. Okay, good. Na Coast?
Costa Yanga
Hey, finali ni Yanga na Coastal Union.
tena najirudia.
Guarantee. Guarantee. Yanga na Coastal Union finali. Manyara. Haya maneno yangu yawekeni kabisa. Finali ni Yanga na Coastal Union. Manyara. Tunakwenda tunamla tena. Unajua Coast mimi muda mrefu nawaambia ndio timu ya pili nchi hii kwa ubora nyuma ya Yanga. Sasa mashindano haya CRDB atakwenda kuwaonyesha hilo kwamba Coast ndio timu ya pili kwa ubora msimu huu nyuma ya Yanga. Finali Manyara ni Yanga na Coast. End of the story. Azam anaweza kafunga na Mungu kaka. Siweke dhamana wewe. Hilo swali wenyewe kuuliza watakwambia. Hilo swali wenyewe Yesu ukiwauliza watakujibu. Hapa walichukua 5 inshallah. Na uzuri hilo jina la EF, yani kila unapokuja mbele yetu.
Ali kuna
Yaani kuna namna fulani tunajisikia hivi. Bado tunaona mara tatu kwa msimu tumalizana nao. Wewe msimu ujao utafikiria EF likafa, kwa tumalizana nao hapa hapa. Wakati wana jina la EF hapa hapa. Tumalizana nao tano kuna nyingine anaandaliwa kwenye FA.
yenu na timu zingine tumesha kusikia Mzize, pia kina Farid Mussa mnaendelea Pia barua nyingine labda kutoka timu zingine wakihitaji wachezaji wenu.
Kama nani? Yes, ni kweli, wala nisikudanganye, ofa ni kweli. Clement Mzize kwa mfano leo tumepokea ofa kutoka kuna klabu moja kutoka Urusi, tuma ofa yake kwa Clement Mzize. Kuna timu kutoka Israeli pia zinamtaka Clement Mzize. Ni nyingi kweli kweli. Yaani kama kuna usajili endapo tutaufanya utakuwa umevunja rekodi ya fedha nyingi kwenye mpira wetu, basi ni usajili wa Clement Mzize kwenda Ulaya kwa kweli. Lakini pia hapa Afrika kuna ofa nyingi zimekuja. Watu wanataka kina Azizi, wanataka kina Jara, wanataka kina Baibo, wanataka kina Musonda, wanataka kina Baka, wanataka sisi kwanza tunasikia raha.
Sasa
Unajua hauwezi kufanya tetesi nyingi za usajili kama una wachezaji 10. Lazima uwe na wachezaji 10 ndio watu wavutiwe nao. Watu wanavutiwa na wachezaji wetu. Sasa kizuri ni kwamba sisi tuna uongozi mzuri ambao umeandaa vizuri mikataba ya wachezaji. Sisi tushawaambia muda mrefu, Yanga sio gereza la wachezaji. Mtu akipata ofa, ofa ikiwa nzuri, juzi engineer amezungumza vizuri kabisa. Lengo la kwanza la club ni kumshawishi mchezaji abaki. Mchezaji akiona anataka kuondoka, tunakwenda kwenye lengo la pili kutafuta ofa nzuri zaidi. Baada ya ofa nzuri zaidi, tunakwenda kwenye engo ya mwisho ya kuleta replacement yake. Niliwaambia hii kauli, narudia kuwaambia, kuibomoa Yanga ni kuhakikisha engineer Hersi anaondoka pale kwenye cheo chake cha rais. Lakini kama engineer anabaki, ni kama ilivyokuwa tu msimu uliopita kwamba akiondoka Mayele, Yanga imeisha, Mayele kaondoka, moto umeendelea kuwaka. Hata msimu ujao kama engineer atabakia Yanga. Kwa hiyo waambieni hao ambao wanataka kuibomoa Yanga kwa usajili, maana pia wanasikia na shida ya viongozi, kama wana dili nzuri, kama wana ofa nzuri, watuletee kwa engineer. Tutazungumza nao, unajua sisi tuko wachezaji, kama wanataka engineer waje rasmi, bwana, sisi tunamtaka engineer Hersi akawe mwenyekiti wetu. Tutasikiliza ofa yao, tutaangalia maslahi mapana, tutawasaidia hata kwa miezi mitatu tu, angalau wasogee nafasi, maana nafasi ya pili nao siku hizi imekuwa dili. Nao ni dili nafasi ya pili.
Azam mwenyewe washaanza, tumeshaona Costa viungo kama wawili washambuliaji. Kwa upande wenu swala la usajili
Usajili huo sisi bado tujaanza mambo ya usajili. Wewe sasa msajili nani umesema?
washambuliaji
Kiungo washambuliaji. Akitokea mtu katika nyie hapa akatajia jina la mchezaji wa Azam aliyomchukua, kuna 20,000 hapa hivi. Nani? Kete. Jina, ataja majina mawili. Nani? Nani? Frank Yesa anatoka wapi?
anatoka Ivory Coast, ni alikuwa kutoka Mali.
Jina lake mmoja athibitishe ni hilo kweli?
Ndio ni lenyewe.
Ndio hilo wenyewe. Shika. Shika kijana. Au msilie eh?
Sasa tumesaidia.
Maana yake katika nyie waandishi 45 mliokuwa hapa, ni mwandishi mmoja tu ndio ameweza kugugo kumjua huyo mchezaji aliyekuja.
Tumeshasema kati yetu jamani. Yaani tumemwachia tu.
Maana yake ni kwamba sisi ikifika Yanga muda wa kusajili hatutapeleka Google waandishi. Tutawajua wachezaji wetu. Yaani ukimwona tu huyo pale wa Yanga amemtoa timu fulani, na unaweza kumtamka na ukaeleza historia yake. Yaani katoka wapi, ni nani, baba yake ni nani, unajua historia yake. Hawa wachezaji wa YouTube hawa wa kudownload, mchezaji unamsajili unakwenda kudownload clip. Sisi Yanga. Kwa hiyo Kigoma tarehe 4. Tarehe 4 kwenda Kigoma. Mechi tarehe 5. Mechi ya Kigoma hesabu kama mechi ngumu. Kwa nini? Kwenye ambazo zimebakia. Kwa sababu ni mechi ya away na tunacheza na timu ambayo iko kwenye hatihati ya kutaka kushuka daraja. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni kufa na kupona kwao. Kwa sisi kama Yanga tutakwenda kikubwa zaidi kwenye mchezo huu wa Kigoma kuhakikisha mashabiki wetu na tunapunguza mbio, yani tunapunguza zile mbio za kuchukua ubingwa. Tusivute sana, tuchukue mapema